Na labda tuseme ni habari za uchunguzi. Hicho kitu ambacho nina nani, najiuliza kama ni udaku au ni habari za uchunguzi. Nafikiri inabidi tuseme haya ni magazeti ya habari za uchunguzi. Kwa hiyo napenda kuwapa moyo, msikate tamaa, muendelee kuandika. Nafikiri watu ambao hawapendi ni kuandika maisha binafsi. Watu hawapendi. Kuna mtu alikuwa ananiambia, anasema lakini wanayoandika si ndio tunayofanya. Kama wakisema mbunge kwa mfano ametoka na mtoto mdogo, si kweli? Kuna mtu ameniambia hapa kwamba kuna pharmacy zinazouza madawa ya kuongeza nguvu za kiume. Inapofikia wabunge kwenda Dodoma zinakuwa out of stock kwa sababu wabunge wananunua nyingi kweli wanapoenda Dodoma. Sasa nikawa najiuliza, je, wabunge wanahitaji nguvu za kiume kwenda bungeni au wanahitaji nguvu za kufikiri? Wangekuwa wanasema wananunua za kuwa na kuweza kufikiri ningeelewa. Sasa wananunua za kuongeza nguvu za kiume. Wanaenda kufanya nini kule? Sasa nyinyi mkiyafichua haya watu hawapendi. Kawaida hatupendi yani kusikia mambo ambayo tunafanya na hasa mabaya. Na nyinyi mnasaidia jamii. Labda changamoto tu moja ambayo naona nanyi bado mnahitaji kuangalia vizuri. Mnaogopa nisemeje? Mnaogopa kuandika habari za dini. Sisi mapadri tuna vituko vingi sana. Nashangaa mwandiki. Ili sijui mnaogopa kugusa makanisa na misikiti na nini, lakini kama kuna vituko, hakuna vituko kama vyetu mapadri. Mapadri wana watoto, wana wanawake, maaskofu wana watoto. Lakini hii mbona mwandiki? Na niliwaletea nikasema, kwanza msiweke jina nyinyi, sema kwa mfano askofu fulani kanda ya Ziwa anatuhumiwa kuwa na mtoto. Kwanza tuko. Naona mnaogopa, lakini na huko kuna vituko vingi ambavyo lazima visahihishwe. Ndipo kama tunataka kuwa na jamii ambayo ni nzuri. Sasa mimi ningewa encourage msiogope, na huko nendeni. Nendeni na huko kuna mambo mabaya sana, na sisi ndio tuna jukumu la kutoa nani ya kiroho, mafundisho ya kiroho na kuhakikisha kwamba kuna maadili. Lakini sisi wenyewe ukienda kwa ndani, ila nashangaa mwandiki, na ninajua mnajua. Lakini hamwandiki. Kwa nini hamwandiki haya mambo?